Hello guys, kuna huyu polisi mwenye ameonekana kama anatupia polisi makamasi. Mzungu ameonekana kama anatupia polisi makamasi. So wacha tukuje hapa, kwani polisi wamesahau na kazi yao? Mimi hiyo ni swali. Can you imagine we ni polisi, uko nchi yako, mtu amekuja, hata kama ni mtalii anakuja kuwapatia pesa, hata kama anakuja kuwatembelea kupatia nchi yenu pesa, but mtu anakuja kutupia we makamasi. Unaweza fikiria kama, yani huyu polisi inasemekana, huyu mzungu inasemekana alishikwa na msichana alimstaki. Ndio nawaambianga saa ingine wa Kenya, hata kama tunatafuta wazungu, hatunanga haki za zingine, haki zinakuanga hakuna.
Anaweza kuwa humble hivyo.
Tuweke huko nyuma.
Anaweza kuwa humble hivyo.
Haki zetu zinakuanga hatuna, hakuna. So inasemekana huyu mzungu alikuja, msichana alikuja kustaki kwa polisi. Wakati alikuja kustaki, huko ni Mombasa, sehemu za Kwale, alikuja kustaki. Wakati alikuja kustaki, mzungu akashikwa. Mzungu wakati alishikwa, badala ya kufuata wale wenye walimshika, wale wenye walimshika kumfuata, anakuja anafuata wale watu wako kwa OB, wale waliandika OB yake kushikwa. Hii shida inakujia, huyu mzungu analalamika ya kwanza ya kwamba kwa nini polisi walimpatia msichana OB ya kuja kushikwa. Inasemekana huyu mzungu anasema, huyu mzungu inasemekana hawangefaa kumpatia yule msichana OB akuje kushikwa. Mimi nauliza, kwani kuna kosa ya mzungu, kuna kosa ya mtu? Yaani wewe uko kwa nchi yako na mtu anakuja anakunyanyaza, na ukimstaki anaenda kupiga, anaenda kutemea polisi makamasi. So inasemekana huyu msichana hangekuja ku nini wale OB, angekuja pale kwa wale watu OB kuchukua OB namba ndio aende ashikwe. Badala angeenda, wakati alikuja kushikwa, mbona hakulalamikia wale maaskari? Kwa sababu aliwaogopa. Sasa anajua pale OB hakuna bunduki iko karibu, hakuna chochote kiko karibu, ndio anawanyanyasa wale maaskari. Can you imagine mtu ametoka nchi yake amekuja kwenu, but wewe anakuja anakutishia na makamasi. Alikamua makamasi yake na akamwagia huyo polisi. Fanye kile unafanya, utafanya aje? Alafu naenda kwa comment, watu wanauliza kwani ukuta ile mligongesha yule mtoto mligongesha Albert, kwani hiyo ukuta hakuna, simngegongesha huu mzungu? Wengine wanasema wa Nigeria, kila mtu ametoa maoni yake, kila mtu ametoa maoni yake akasema hii haiwezi kufanyika Nigeria. Mwingine anasema huyu ajaribu South Africa. Je, kwani sisi polisi wa Kenya mnaogopa wazungu? Kwa sababu wako na ngozi nyeupe, nyinyi mko na ngozi. Mtu akuja akunyanyase kwa nchi yako surely. Akutemee makamasi yake. Yaani huyu mzungu anajilazimisha kukamua makamasi mwenzangu, amtupie huyo polisi. Sio ati kwa kuwa makamasi iko hapo imekuja. Yaani hiyo ndio kitu inaniumiza moyo wangu kama Mkenya. Hiyo ndio tunajua ni watalii, tunajua wanakujanga kutupatia pesa, tunajua wanakujanga kutembea nchi yetu, tunajuanga wanatuletea pesa, basi dharau waache kwao. He? Can you imagine huo kama ni bwanangu ni polisi, nimeona ananyanyaswa na mzungu. Anakuja na kumwagia makamasi, yani anakamua. Wewe kama Mkenya, hii kitu unaiona aje? Inafaa kwa nchi yako?
Hivi kaa sasa, kama we ni mgeni leo hii ukitoka hapo ukikuja Saudi, leo hii ukitoka hapo ukienda Nigeria, ukienda nchi yote, unafaa uheshimu ile kilauni iko hapo. Unafaa uheshimu wale polisi wenye umepata. Unajue kando na ngozi yako kukua nyeupe, kuna sheria za hii nchi, kuna sheria ya Kenya, kuna sheria ya Uganda, ya Amerika, ya kila mahali. So if utakuja kwa polisi alafu behave like that, ukiwa na ule msichana kule ndani ni kitu gani? Juu ukiona msichana amekuja kuripoti, huyo mzungu alikuwa ashakuwa wazi. Kwa wale mnatafuta wazungu, madada wenzangu, chunga, mumeona, mmeoneshwa wazi. So hivyo ndio hata ukitoka ukienda kwao atakufanyia. So kama wewe ni msichana mwenzangu, ni mama mwenzangu, angalia hiyo video na ujifunze mambo mengi. Wengi wamelalamika kabisa. Kwa comment watu wanalalamika, kwa nini mtu akuwe kama hivi? Je, anaheshimu nchi yangu? Anaheshimu sheria yenye imemweka nchi? Anajua polisi ni wapi? Hapa si mtaani, hapa kulikuwa polisi ndani. Heshima ya polisi iko wapi? Hapa mpaka heshima idumu, kwa sababu uko nje ya wenyewe. Ukiingia nje yote ya wenyewe mpaka ujue kuna heshima. Si tunatole, can you imagine? Afadhali hata kutemea mtu mate. Yaani mtu anatoa makamasi na kutupia guys. Hivi saa hii wewe kandama mwenzangu kuja hapa. Ukiwa hapa Mwarabu akakutolea, Mwarabu anaweza kukutemea mate. But akikutolea makamasi akumwagilie wewe ukiwa hii nchi, wewe utachukulia hiyo kitu aje? Ni kitu gani itakuja kwa akili yako? Ni dharau gani atakuwa amekuonesha kwanza? Hata popote pale unafanya kazi, hata si lazima kandama, mtu yoyote unafanya kazi, mwajiri wako ama akakuja akakutemea makamasi, ni kitu gani itakuja kwako? Je, huyu polisi alikuwa haki ya kunyamaza na kumwangalia? Na huyu dada yake hapa alikuwa haki ya kunyamaza na kumwangalia? Hakuna design wangemwandle huyu mzungu akamshika wakamfunga wakamweka ndani? Hawangeweza. Kama ni Mkenya mwenzako, kama ni Mkenya we polisi we, kama we ni Mkenya ungenyamaza, ungekuwa ushamtia makonde, ungekuwa ushampiga mangumi, ungekuwa ushamnyanyasa. Kwa nini huyu mzungu anawafanyia hivyo na mnaangalia nyinyi kama polisi? Mnatuonesha nini? Sisi tukija mnatunyanyasa, mzungu akija mnamuonesha yeye ni ngozi nyeupe. Ilikuwa ni haki polisi kumwagiwa makamasi kama amenyamaza, kama ametulia na akona mwenzake, na kuna yule anarekodi video, alikuwa hapo anarekodi video, tunaiona video. Ilikuwa ni haki? Hey, saa ingine Wakenya nyinyi na nyinyi wengi serious, polisi wetu, kwa nini hamsikuwa?